Usemi usema mtu ni afya, na kama afya yako itakuwa na mgogoro, huwezi kufanya chochote ikiwemo shughuli za kiuchumi, umejidhihirisha wazi baada ya wananchi kuvutiwa kupata huduma mbalimbali za afya zilizokuwa zikitolewa bure katika maonesho ya wiki ya wanawake katika viwanja vya Mashujaa jijini Dodoma. Wakizungumza mara baada ya kutembelea mabanda ya Wizara ya Afya yaliyoratibiwa na sehemu ya elimu ya afya kwa umma, baadhi ya wananchi hao wakiwemo viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM wamesema wamepata faida kubwa kupitia maadhimisho hayo ikiwemo elimu ya afya, kupima vipimo vya macho, shinikizo la juu la damu, kupima virusi vya ukimwi, elimu ya afya ya uzazi katika maonesho hayo, huku wakishukuru serikali kwa huduma hiyo.
Mimi naitwa Dia Chalamanda, ni katibu kata ya Chang'ombe. Nashukuru sana maadhimisho ya siku ya wanawake duniani tumeyapatia faida. Faida mojawapo ni watu wananchi wote kutibiwa, kufanyiwa check up zao za mwili hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia kwa maadhimisho makubwa aliyotuletea ya mji wetu wa Dodoma. Huduma ambayo ya afya mimi nimeipata leo ni kuangaliwa macho yangu kama yako salama. Ingekuwa sehemu nyingine au sio siku za maadhimisho, ina maana lazima ungetoka ukaenda hospitali ukapanga foleni, ukapata shida, ukapata yani ukatoa gharama kubwa kwa ajili ya kutibiwa, lakini kwa leo watu wameenjoy, wametibiwa, wamepimwa afya zao, wenye uzito, wenye presha wamepima, kwa kweli wamejijua na wamefurahi sana.
Mi naitwa Maria John, natokea Miuji, Dodoma. Nimekuja hapa, nilikuwa nimekuja kuangalia haya maonyesho, lakini baada ya kusikia taarifa kwamba kuna huduma ya macho, nikaona bora nije niangalie, maana nahangaika sana kuhusu macho. Kwa hiyo tunafarijika kupata huduma ya macho, lakini pia na huduma ya presha ili tuweze kuhakiki afya zetu. Tunashukuru kwa ujumla.
Mimi naitwa Priska Liacho, naishi Hazina. Nimekuja kufanya huduma ya macho kwa siku ya leo, lakini toka majuzi niko hapa nimefanya huduma ya HIV na pressure. Nashukuru Mungu, nimepima HIV nimekuta niko vizuri, nimepima pressure nayo iko vizuri. Sasa hivi tena nimekuja kupima macho. Kwa kweli huduma za hapa ni nzuri na wafanyakazi hapa kwa kweli wako makini na wanatujali. Tunamshukuru Mama Samia kuleta huduma ya bure sehemu kama hii, na tunapendelea kila wakati, kila maonyesho yanapotokea huduma hizi ziwepo, kwani zinatusaidia sisi ambao hatuna uwezo wa kutoa pesa nyingi katika mahospitali mengine.
Pili Mbanga ni katibu wa CCM mkoa wa Dodoma, anatoa wito kwa wananchi kuwa na desturi ya kupima afya mara kwa mara.
Unapochelewa kupimwa na ukakaa na tatizo kwa muda mrefu, ukija kubainika muda umepita, huduma inakuwa ni changamoto, kwa sababu huwezi kupona wala kutibika kwa wakati. Kwa hiyo itakuchukulia upoteze maisha. Na mimi niwaombe wakina mama, kwa sababu nyinyi wakina mama ndio walezi wa familia. Unapopata changamoto ya maradhi, ina maana familia huko nyumbani imefanyaje? Imepotea, kwa sababu mama ndio mlezi, mama ndio kila kitu. Na mimi niwaombe wanawake wenzangu, njooni tupime ili tujue afya zetu mapema.
Na hapa baadhi ya watumishi kutoka Wizara ya Afya kwa kushirikiana na watumishi kutoka hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma wakazungumzia huduma zilizokuwa zinatolewa.
Tuliweza kupima wamama katika VVU, ugonjwa wa VVU, tumeweza kupima wamama 761. Uchunguzi wa saratani ya via vya uzazi tumepima wamama 656, ambapo katika hawa tumekuta 10 wana matatizo na tumeweza kuwarifaa. Kwenye habari ya uzazi wa mpango, kwa maana ya kuzaa kwa mpangilio, tumeweza kutoa huduma kwa wateja 671. Huduma rafiki kwa vijana, ambapo ni kundi muhimu sana tunaloliangalia kwa jicho la ziada sasa hivi, kwa sababu vijana wamekuwa ni wahanga wakubwa katika matukio mbalimbali yanayogusa afya zao. Tumewahudumia vijana 122.
Naitwa Dr. Eunice Kraft, ni daktari bingwa wa macho kutoka hospitali ya mkoa ya Rufaa ya Dodoma. Katika maadhimisho hii ya wiki ya wanawake duniani, Wizara ya Afya imeandaa kufanya vipimo vya aina mbalimbali, kutoka kuwapa wananchi vipimo vya aina mbalimbali, kitengo cha macho kikiwa, huduma za macho ikiwa ni mojawapo ya vipimo vinavyotolewa. Tumekuwa tukifanya screening au vipimo vya awali bure kabisa kwa wananchi wote ambao wanafika katika banda hili la Wizara ya Afya, na vipimo ambavyo tumekuwa tukivifanya ni kuangalia uwezo na upeo wa kuona, kupima presha ya macho, vile vile kutoa ushauri mbalimbali kuhusu afya nzima ya macho. Na tunashukuru ni wananchi wengi wamejitokeza kwa wingi, na baadhi yao wapo ambao wamepatikana na changamoto, tumewaelekeza matibabu sahihi na kuwaelekeza mahali sahihi pa kupata matibabu yao. Elimu ninayoitoa ni kwamba ninapenda tu kuwashauri wananchi wote kwamba wawe wajijengee utaratibu wa kupima afya ya macho mara kwa mara. Wasisubiri mpaka wanapate shida ya macho au waone changamoto ya macho ndio waje hospitali kupima. Wanaweza tu kujijengea utaratibu kuja tu kucheki afya ya macho, kwa sababu kuna magonjwa mengine ambayo hayaonyeshi dalili yoyote. Mfano kabisa, wiki hii pia ambayo imeanza leo ni wiki ya maadhimisho ya shinikizo la presha ya macho, shinikizo la presha ya macho. Kwa hiyo ni waase pia wananchi ambao wako tayari wanaweza kufika kwenye vituo mbalimbali vya afya vyenye huduma ya macho, ikiwepo hospitali ya mkoa ya rufaa ya Dodoma, kwa ajili ya kuweza kuangalia presha zao za macho ili waweze kupata ushauri na kama matibabu kuweza kuanza matibabu mapema iwezekanavyo.
Naitwa Penford Joel, ni afisa program kutoka Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, sehemu elimu ya afya kwa umma. Na sehemu elimu ya afya kwa umma ni watu ambao tuna majukumu ya msingi ya kutoa elimu ya afya ya magonjwa mbalimbali. Na katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani kulikuwa kuna wiki maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya utoaji wa huduma mbalimbali ambazo zilikuwa ni huduma jumuishi za uchunguzi na upimaji wa awali. Na huduma hizo zilihusisha swala zima la upimaji wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza, magonjwa ya ngono, lakini pia homa ya ini, lakini pia virusi vya ukimwi. Lakini pia kulikuwa kuna zoezi la upimaji wa saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti. Lakini pia kulikuwa kuna swala zima la upimaji wa macho, lakini pia kulikuwa kuna huduma za elimu ya afya uzazi, mama na mtoto. Kwa hiyo zoezi limekwenda vizuri, mwitikio umekuwa mkubwa wa wananchi na wamenufaika na huduma ambazo zimetolewa kwa kipindi chote hichi ambacho kilikuwa kina huduma hizo zinatolewa. Lakini sisi kama elimu ya afya kwa umma hatuishii hapa tu. Tumekuwa kila siku tunaenda katika vyombo mbalimbali vya habari. Tunatumia njia mbalimbali za mawasiliano kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu. Tunatumia television, tunatumia radio, tunatumia vipeperushi, tunatumia mitandao ya kijamii. Yaani mahali popote ambapo tunaweza tukawafikia wananchi, sisi tumekuwa tunafanya jitihada hizo. Tunatengeneza content mbalimbali ambazo zimebeba jumbe za masuala ya afya katika kuelimisha, lakini pia tunaratibu ushiriki wa wataalamu wa afya kwenda katika vyombo vya habari vile vilivyopo katika maeneo yao, kuanzia katika ngazi ya halmashauri, mikoa mpaka level ya kitaifa. Kwa hiyo sisi elimu ya afya kwa umma hivi sasa moja kati ya majukumu ambayo tunatekeleza ni kutoka kwenda katika jamii, kuhakikisha kwamba tunafikia jamii kule ilipo, tunaipatia elimu ya masuala mbalimbali. Lengo ni kuweza kuihamasisha kwanza kuweza kujua afya yake mwananchi mmoja mmoja, lakini pia mwananchi huyo aweze kuchukua hatua ya kwenda mapema kwenye kituo cha kutolea huduma za afya ili kwenda kufanya uchunguzi, na pindi ambapo anagundulika kwamba kumebainika kwamba ana changamoto ya kiafya, basi haraka sana huduma za matibabu zianze.
Ninaitwa Frank Alphonse Gabrieli, ni mtumishi wa Wizara ya Afya, lakini zaidi sana tuko hapa kuweza kuwasaidia wananchi kujifahamu na kujua afya zao kwa namna ambavyo wanaweza wakapunguza vifo vya mara kwa mara kama pressure, kuto kufahamu mazingira yao ya kiafya. Na sisi hapa tuko hapa tunatoa elimu ya afya katika maeneo ya lishe, maeneo ya VVU, maeneo ya Magonjwa ya kuambukiza na yasiyoambukiza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ametupa neema hii ya kukaa katika ile eneo na tumeweza kutoa hiyo elimu.
Ulikuwa nami msimulizi wako Faustin Gimu kutoka Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, Sehemu ya Elimu ya Afya kwa Umma.